Inawezekana leo mzungu kafunga, lakini kesho anaweza akacheza chini ya kiwango. Wasimtukane.
Majirani na watu mbalimbali kumuombea. Hicho ndo chakula chake kilichobaki. Tutaongea mambo mengi, tutasema mimi rafiki yangu sana, mimi hivi. Wengi sisi hapa ni rafiki zake. Ukiondoa ule ubaba ule, alikuwa mtani, alikuwa rafiki yetu, tulikuwa tunacheka naye, lakini kubwa kwetu hakuna kingine zaidi ya kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kumwombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Tukilala, tukiamka tumuombee. Hicho ndo chakula chake.
Na Mboto, pengine tufahamu Mzee Korongo alikuwa ni mtu aina gani kwa sisi ambaye tulikuwa tunamuona tu kwenye TV na wale ambao walikuwa wanamshabikia tu lakini hawamfahamu kiundani.
Mzee Korongo alikuwa mtu mmoja mtani sana, mcheshi sana, na ndio maana kama uliangalia video zake nyingi alikuwa anapenda sana kuongea kama kijana, kama muuni, kama msera. Alikuwa anapenda kurap hivi, kuimba imba na nini. Yaani ni mtu mmoja ambaye kama angekuwepo yeye leo hapa pasingekuwa pametulia namna hii. Ni mtu mmoja mcheshi sana na anaweza akawafanyeni msihisi maumivu ya msiba. Yaani akiwepo yeye mnakuwa mnahisi kwamba kama hakuna msiba vile, kama kuna furaha vile. Ndicho kilichokuwa kinafanyika kwa Mzee Korongo. Kwa hiyo alikuwa mcheshi, mkikaa naye anatania sana, haangalii huyu mkubwa, haangalii huyu mtoto, hachoshi, hakeri, haboi. Na hatuongei kwa sababu tu ametangulia mbele za haki, hapana. Tunaongea kwa sababu tayari ni mtu ambaye alikuwa anayafanya hayo kipindi hicho.
Na pengine ama wewe binafsi mara ya mwisho kuzungumza naye ni kitu gani mlizungumza?
Mimi na yule bwana tulikuwa tukionana tuongeagi point. Tulikuwa tuna jambo la maana lolote tunalolizungumza. Sisi tunaongea ujinga ujinga tu. Yeye akiongea akileta la kwake na mimi naleta la kwangu. Tulikuwa kama watu tunaoshindana kwenye kutoa vibomu hivi. Kuna muda tulikuwa tunaambizana kabisa, una uongo gani mpya? Tunaongopeana. Kuna muda unasema baba, hata wewe unaniongopea. Kwa umri wako huo unaanza uongo baba. Kwa hiyo imekwenda imekwenda, na hata mimi pia naweza nikampa uongo nikamshindilia hasa uongo wa kweli. Na akabisha, ukamsikia mtoto, wewe bado mdogo sana kwa umri wako, nikikuwa radhi mimi nikikuachia laana inakufika wewe. Kwa hiyo namwambia si ulianza wewe na uongo wako. Kwa hiyo ndo maisha tulikuwa tunayaishi hayo. Tulikuwa tuna maisha ya furaha. Hatukuwa mimi na yeye hatukuwahi kukaa eti tujadili kuhusu hela, tujadili kuhusu kazi. Tunajadili kuhusu ujinga tu.
Hivi Mboto, mzee Korongo hajawahi kuwa mpinzani wako katika ushabiki wa timu
Alikuwa shabiki wa Yanga na alishawahi kuchezea Yanga Afrika.
yule?
Mzee Korongo, tafuta interview yake, nakumbuka alifanya na Kerry Mastori. Ukiangalia aliyoyasema Mzee Korongo, kitu kama hicho. Aliwahi kuzungumzia kuhusu kucheza mpira. Aliwahi kucheza, sikumbuki namba, lakini aliwahi kucheza yeye, Mzee Hashim Kambi yule, kuna mzee anaitwa Hashim Kambi.
Ndio. Yule nafahamu.
Wote hao wameshacheza mpira na wameichezea Yanga pale. Yeah.
Kwa mlikuwa mkikutana lazima mumjadili Mayele kwa upande mmoja.
Yaani yule mzee kwanza alikuwa na desturi ya kukaa hivi, anaweza akakusimulia, akaanza kukutajia kama wanavyotangaza mpira kina Omar Jongo, sijui kina Emery Jongo, sijui kina nani. Yeye naye alikuwa anapenda mpira nao sijui nani, anautangaza kama vile wanavyotangaza watu wa nani. Yaani ndio maana nakwambia alikuwa mzee mmoja ambaye hachoshi. Unajua kuna mzee ukikaa naye hivi neno si neno unasikia anaanza kuongea masuala ya vitisho vitisho tu, kwamba yani kwa umri wenu inabidi sasa hivi ujue utakufa kesho, sijui utafanya nini. Yule mzee hizo alikuwa hana. Ukikaa naye utamani aondoke. Iko yule, kuna mzee mmoja anaitwa Mbembe, kuna mzee anaitwa Msisili, kuna mzee anaitwa Mau. Hiyo ndo kampani yao, ndo urafiki wao, yani ndo hao washikaji. Ukikutana na Mbembe, stori zake za uongo, stori zake sio za kweli. Ni mtu mmoja ambaye unaweza ukasema, lakini pia walikuwa wamejitune kuongea na kila aina ya watu. Wakikaa na malika yetu wanakaa wanacheka kiasi ambacho unaweza, kuna muda ukikaa na vijana wenzio unaona vijana wenzangu waona mpango wote, yani bora hata nikae na wazee, kwa sababu tutakaa tutacheka tutafurahi, kuliko unakaa na watu ambao yani wakikaa wao stori zao za vitisho vitisho tu. Au kuna muda stori zao vijana wengine ukiongea nao utasikia anazungumzia stori ya bilioni 20 30. Wewe hata dalili ya kuishika hiyo huna. Mtu anaanza unajua mimi kesho kutwa sijui, unawaza namtia mbao mtu sasa hivi.
Mboto, tumeona waigizaji wengi sana, wasanii wengi sana wamejitokeza kwenye msiba huu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mnashirikiana kwenye shughuli za kijamii kama hizi. Pengine mna utaratibu wa kukutana, pengine tofauti na misiba na vitu kama hivi, wasanii kama wasanii.
Tulikuwa tunakutana zamani. Tulikuwa tunapata nafasi ya kuonana, tunakaa, tunapiga story, tunacheka, Readers Club au wapi. Lakini sasa zilipoingia hizi kazi kazi za tamthilia, unakuta mzee Korongo yeye anashuti huku, unakuta mzee Mbembe anashuti huku, wewe unashuti huku, hamkutani tena.
Lakini kuna siku tu inatokea tu ghafla, labda msiba, mtaonana, mtacheka, mtataniana, mtafurahi hivyo kiasi ambacho yani ndio maana yani hii ni sherehe yake ya mwisho mzee. Ya ingekuwa wenzetu wa Marekani huko kina Michael Jackson kama unakumbuka, siku ya mwisho kwake yeye watu walikuwa wanaimba nyimbo, wanacheka, wanakuja watu wa utani kina Michael Jordan kina nani, walikuwa wanakaa wanatania, wanafurahi, wanafanya hivyo. Sisi na mzee kama huyu tu ya enzi yale ya kwake pia. Tusikae kinyonge sana. Yeye mwenyewe alikuwa hapendi sisi tukae kinyonge. Hata akitukuta tumekaa kwenye msiba anakwambia unakuwa mnyonge kiasi hicho bwana. Kama amekufa mwanaume anakwambia sasa wewe unakaa namna wewe mkewe, mbona unanyongea sana namna hiyo? Kama akiwa amekufa mtu mzima mwanamke utasikia wewe sasa wewe haya wewe mkeo yule, hebu wewe changamka. Yaani kweli kama ulikuwa una mawazo ukishamuona yeye unafurahi, mnaanza mnataniana, mnafurahi.
Sana hiyo point ambayo umeiongea kwamba mzee hakutaka watu walalelale hata kama kwenye msiba. Tutoke hapa kidogo. Mzungu umemwona?
Mzungu wa Simba?
Eh.
Ya, nimemwona.
Umemwona eh?
Ya.
Umeona moto ule?
Mimi binafsi naweza nikasema niliwahi kuambia hata watu mashabiki wa Simba wakati mara ya kwanza tu watu wanamtania. Sisi huwa tuna desturi, mtu akitania wa Yanga akimtania mtu wa Simba, basi watu wote wa Simba wanaingia kwenye mkenge ule ule. Mimi nikawahi kuambia hata sisi Yanga pia iliwahi kutokea mara moja, iliwahi kutokea kwa kina Makambo. Makambo alivyokuja sivyo alivyokuja nani baadaye.
Ndio.
Alivyokuja Obrey Chirwa sivyo alivyokuja hivi. Msibabaike huyu mtu, mwacheni, mpeni muda. Na nikalalamika hata yule kocha wao pia. Kocha hakustahili kupewa mwaka mmoja. Ukimpa mwaka mmoja, huu mwaka mmoja ndo yeye kuzoeana na hao wachezaji, kuzoeana na hao vijana. Huo mwaka wa kuzoeana yeye ndo unamuondoa, unaleta tena mtu mpya, unategemea kitu gani? Kuna jambo gani jipya ambalo unaliona anaweza akalipata? Kwa hiyo sana nilikuwa nasema, na hichi nilichokisema, mpira una matokeo ya magumu sana. Inawezekana leo mzungu kafunga, lakini kesho anaweza akacheza chini ya kiwango. Wasimtukane, tuache yani ushabiki huo yani. Sisi tunatania, sisi ni mashabiki ni watani tu. Tunakaa huwa tunataniana, lakini wasimtukane mtu wao, wampe muda aendelee kuwepo hivyo yani.
Ndugu yangu, thank you so much.
Asanteni sana.
Wewe Manchester City?
Mimi ni Man City tena wa kulia.
Haaland.
Huu mwaka mmoja ndo yeye kuzoeana na hao wachezaji, kuzoeana na hao vijana. Huo mwaka wa kuzoeana yeye ndo unamuondoa, unaleta tena mtu mpya, unategemea kitu gani? Kuna jambo gani jipya ambalo unaliona anaweza akalipata? Kwa hiyo sana nilikuwa nasema, na hichi nilichokisema, mpira una matokeo ya magumu sana. Inawezekana leo mzungu kafunga, lakini kesho anaweza akacheza chini ya kiwango. Wasimtukane, tuache yani ushabiki huo yani. Sisi tunatania, sisi ni mashabiki ni watani tu. Tunakaa huwa tunataniana, lakini wasimtukane mtu wao, wampe muda aendelee kuwepo hivyo yani.
Ndugu yangu, thank you so much.
Asanteni sana.
Wewe Manchester City?
Mimi ni Man City tena wa kulia.
Haaland. Mbona mboto sana.
Asante sana.